Karibu ndugu msikilizaji, mtazamaji, masaa haya ya Sabato takatifu ni wakati mwingine wa kuweza kujifundisha ama kusikia kutoka kwa neno la Mungu, na leo hii ningependa kwenda kwa swala nyeti sana juu ya msalaba. Na tunapoongea juu ya msalaba, ninajua kuna watu wengi sana wametatizika, especially tunapotembea katika njiani, tunawapata watu wameweka misalaba kwenye makanisa yao ama alama ya msalaba ndani ya makanisa yao, vitabu vyao vya dini wameweka misalaba. Wengine hata wamebeba misalaba hizo kwenye shingo zao, wamebeba misalaba hizo kwenye mikono yao, wamebeba misalaba hizo kwenye nguo zao zimeshonelewa ama zimechorwa alama ya misalaba. Yesu anapotuambia juu ya msalaba, tunajiuliza, je, tuwe na msalaba wa aina gani? Tubebe misalaba, tuabudu misalaba? Ama wakati mwingine pia wakutisha, tunapata katika ambulances ama magari mahospitalini yamechorwa misalaba. Zaidi ya yote tunapata mpaka misalaba kwenye jeneza, misalaba kwenye kaburi. Kwa nini msalaba? Leo hii tunataka kujifundisha swala la msalaba, lakini kabla ya lolote tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunaenda kujifundisha neno kubwa juu ya msalaba. Bariki pamoja nasi watazamaji wote wanaosikiza sauti hii, na mwisho Baba utukuzwe jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini, amen. Neno la msalaba. Nataka tuende moja kwa moja tujifundishe, tujue jambo hili la msalaba linamaanisha nini na maana ya msalaba ni nini. Tutaenda moja kwa moja katika Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 16 aya 24. Msalaba una maana gani? Yesu anasema katika Mathayo 16:24, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu anapoambia wanafunzi kila mtu ajitwike msalaba wake anifuate, ilhali yeye mwenyewe hajaenda msalabani, ilhali yeye mwenyewe hajasulubiwa. Hiyo inamaanisha nini? Tunapoongea hivyo inamaanisha ya kwamba Yesu anapoongea na wanafunzi wake alitumia fundisho la msalaba kuwakilisha ya kwamba anapoongea na wanafunzi tayari walikuwa wanajua kuna kitu kinaitwa msalaba na kuna kitu kilikuwa kinatumika enzi hizo hata kabla ya Yesu kuzaliwa, mpaka watu walikuwa wanatambua kwamba kuna kitu kinaitwa msalaba. Yesu alikuwa na uhakika anapoambia wanafunzi wajitwike msalaba, walikuwa wanajua msalaba ni kitu gani. Ndiposa tunapata katika kitabu cha Wagalatia, Paulo naye anapofundisha swala hili la msalaba, Wagalatia 3 mstari wake wa 13, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Yaani Nabii Musa zamani za kale aliandika kwamba amelaaniwa aangikwaye juu ya mti, asulubiwaye juu ya mti. Mti huu wa msalaba Musa aliutambua na akatoa unabii huo, ndiposa Yesu anatimiza unabii wa msalaba. Basi tutakwenda moja kwa moja tujifundishe kama Yesu na wanafunzi wake walitambua kwamba kuna kitu kinachoitwa msalaba, na zamani za kale Musa mwenyewe alitabiri juu ya mti wa kuangikwa watu msalabani. Kwanza nitaanza na neno hili msalaba. Tuchambue msalaba huu unamaanisha nini? Je, msalaba ama the cross kwa kimombo inamaanisha nini? Moja kwa moja nitakupeleka kwa neno la msalaba ambalo limetokana na neno la Kigiriki katika Agano Jipya. Hilo neno la Kigiriki linalomaanisha stauros. Stauros, S T A U R O S, inatamkwa stauros kwa Kigiriki. Linapatikana peke yake katika Agano Jipya na linamaanisha mti au mbao uliokauka na ukachongwa ili lisimamishwe, itumike kuegemeza ama kusimamisha kitu.
Kwa lugha nyingine ama kwa lugha rahisi unaweza sema msalaba ama stauros ni kikingi, ni mlingoti au ni post kwa kimombo, or a stake, stake or post. Ni mti uliochongwa, ni mti uliokauka, ni mbao. Neno hili stauros katika Agano Jipya ambalo linapatikana katika Agano Jipya ambalo limetafsiriwa kwa lugha ya Kimombo watu wameita cross. Na singelipenda sana kutumia neno hilo cross kwa sababu ni kitu ambacho kimepitana, kimepandikizwa mambao mawili, na ningependa kutumia neno hili mti ama mbao. Kwa nini tumetumia Kiswahili msalaba? Msalaba linatokana na kitendo ama verb ambalo limefanyika katika mti huo. Mti huu nitatumia sana sana ikisema mti wa kuangika ama mti huu unaposulubishwa, unapoangikwa mtu, tunatumia neno hilo kusulubisha ama kuangika kutoa neno la Kiswahili msulubishwa, msulubishaji, msulubiwa, msulubu, msalaba. Neno hili msalaba limetokana na kitendo cha kusulubisha. Haya, twende moja kwa moja. Neno hili msalaba ama mti wa kusulubisha ambalo kwa lugha ya Kigiriki ambayo ndio imeandika neno hili katika New Testament ama Agano Jipya limetumika mara 28. Mathayo na Marko imetumika mara 5 kila moja. Yohana Injili imetumika mara 4. Luka na Wagalatia imetumika mara 3 kila moja. Wakorintho wa kwanza, wa Filipi na Wakolosai, neno hili stauros ama msalaba limetumika mara 2 kila moja. Na mwisho kitabu cha Waefeso na kitabu cha Waebrania imetumia neno hili stauros ama msalaba mara 1 kila moja. Hakuna nukuu katika Biblia ama ndani ya Biblia inayobainisha ya kuwa huu mti wa kusulubisha ama msalaba uliungwa mara 2 kama vile watu wanavyoliweka kwamba limeungwa mara 2. Hakuna hata neno hata moja kwamba stauros ama msalaba limeumbwa kwa njia ya cross, to cross each other. Ni neno ambalo linamaanisha stick ama mlingoti ama mbao, ni mti mmoja uliowekwa. Tutaenda moja kwa moja katika Biblia tujiulize, je, Biblia inatufundisha nini kuhusu swala hili la mti wa kusulubisha ama msalaba, mti wa kusulubisha ama mti wa kuangikwa? Neno hili msalaba katika Agano la Kale, kwanza nimesema neno hili katika Agano Jipya limetafsiriwa stauros, halipatikani katika Agano la Kale, kwa maana Agano Jipya imetumia Kigiriki sana sana na Kiaramu, na neno hili stauros ndio linapatikana katika Kigiriki. Unapokuja katika Agano la Kale, neno hili mti wa kusulubisha ama stauros kwa Kigiriki kwa Kigiriki mti inaandikwa sulon, sulon, X U L O N kwa Kiingereza. Unapoandika sulon unaisoma sulon kwa Kigiriki, inamaanisha mti uliochongwa na kusimamisha. Sana sana unaponukuu katika kitabu cha Wagalatia 3:13 ambaye linasema amelaaniwa aliyeangikwa katika mti. Neno hili mti ndio sulon kwa Kigiriki. Hilo hilo neno linalomaanisha amelaaniwa anaye aliyeangikwa katika miti ama mti linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 21 aya 22. Tutarudi pale tuone katika Kumbukumbu la Torati 21:22 kwamba amelaaniwa anayeangikwa kwa mti. Mti huu ambao umetafsiriwa katika Agano Jipya Sulon linaandikwa kivipi katika Agano la Kale? Linatumia neno ets, etc, ets, ets kwa Kihebrania. Kwa hivyo tunapoongea juu ya msalaba, hautapata neno hata moja katika Agano la Kale linalosema msalaba. Kwa hivyo tutatumia neno ambalo limetumika katika Biblia, mti huu wa kusulubisha. Uliitwa msalaba baada ya kumsulubisha Yesu. Lakini hata hivyo katika Agano Jipya Sana sana limetumika kama mti, mti wa kuangikwa, mti wa kusulubishwa. Ndiposa mti huu tutatumia sana sana neno mti kumaanisha msalaba ama kitu kinachosulubisha, kitu kinachoangika. Kwa hivyo tunapotumia neno ili etz kwa Kiebrania ama neno sulon kwa Kigiriki, tunamaanisha mti wa kusulubisha. Ni mti uliosimamishwa mahali, uliochongwa kama kwa mbao ama uliochongwa katika staili ile ya kuweza kuangika kitu, kuweza kuegemea kitu na ikasimamishwa katika mahali fulani. Twende moja kwa moja tuangalie katika Agano la Kale. Mti huu ambao ulikuwa unasulubishwa, ulikuwa unatundikwa, ulikuwa unaegemezwa kitu. Mwanzo 40 mstari wa 19. Baada ya yule mwokaji na yule mwenyeshaji wa Farao kuwekwa gerezani na ndoto yao ikatafsiriwa na Yusufu ikatimia, mwokeshaji akatolewa akarudishwa katika kazi yake, lakini tafsiri ya yule mwenyeshaji alikuwa ameambiwa hivi. 40:19 Mwanzo inasema, baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukiondolea kichwa chako na kukitundika juu ya mti, juu ya etz kwa Kiebrania ama juu ya sulon kwa Kigiriki, juu ya mti, na ndege watakula nyama zako. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba utundikaji, usulubishaji, uengikaji juu ya mti haukuanza katika Agano Jipya, ilianza zamani katika Agano la Kale. Basi tutaenda moja kwa moja katika vitabu vya Agano la Kale tuone huu mti wa kusulubisha, huu mti wa kuangikwa, huu mti wa kuegemeza mtu anapofanya kosa. Kama huyu mnyweshaji alikuwa amefanya kosa, ikawa lazima atatundikwa, ataangikwa, atasulubishwa juu ya mti. Yoshua 8 aya yake 28 na 29. Sitanukuu mafungu yote, nitanukuu kama mawili matatu hivi ili uweze kubainishiwa kwamba mti huu wa utundikaji, wa uangikaji, wa kusulubisha, watu walisulubishwa zamani hizo. Watu waliangikwa zamani hizo katika mti, wale waliokosa, walioasi sana sana mfalme ama serikali ama kuasi amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Mungu alikuwa amezitoa. Kitabu cha Yoshua 8:28 mpaka 29 inasema, basi Yoshua akaupiga moto mji wa Ai na kuifanya kuwa ni chungu ya magofu hata milele, kwa kuwa ni ukiwa hata siku hii ya leo. Na huyo mfalme wa Ai akamtundika katika mti hata wakati wa jioni. Kisha hapo jua lilipokuchwa, Yoshua akaagiza, nao wakauondoa mzoga wake katika huo mti na kutupa katika penye maingilio ya lango la mji. Kisha wakaweka pale juu yake chungu kubwa ya mawe hata hivi leo. Yoshua baada ya kupiga mji wa Ai akajua ya kwamba mfalme wa Ai ambaye alikuwa amekosea akaenda kinyume cha neno cha Bwana, ilikuwa lazima atundikwe mtini, yaani kwa lugha ya kisasa asulubiwe. Na baada ya kusulubiwa kule na akafa, ililazimu mzoga usikae juu ya nchi, juu ya mti usiku kucha. Ilikuwa ni laana kubwa. Kwa hivyo ilikuwa lazima atolewe juu ya msalaba ama juu ya mti huo wa uangikwaji. Twende pia katika kitabu cha Esther. Baada ya mtu anayeitwa Mordekai kuwa maarufu, mfalme Mordekai akaamuru ya kwamba katika serikali yake wakaribishwe wana wa Israeli. Na hivyo jemedari wa jeshi Hamani akakasirikia Mordekai sana, kwa maana aliona amepata kibali machoni pa Mordekai. Akamchongea mti ili amtundike ama amsulubishe Mordekai pale. Baada ya amri ile kurejeshwa nyuma, baada ya Esther kuagiza mfungo, basi ikabidi wale waliokosa kinyume cha Mordekai na kinyume cha huyu watu wa Mungu, ilibidi waweze kumtundika huyo mtu katika mti. Hebu tusome moja kwa moja katika kitabu cha Esther 7 mstari wake wa 9 mpaka 10. Inasema, ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba ama commander in chief, mmoja wapo wa wale waliohudhuria mbele za mfalme, tazama basi mti, Mti mikono 50 urefu wake, Hamani aliyowekea tayari Mordekai, ambaye alinena vyema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyowekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Baada ya Mordekai kutakiwa kutundikwa juu ya mti, mambo yalipogeuka, kwa sababu alikuwa ameasi juu ya mfalme na rafikie mfalme ambaye ni Mordekai, ikabidi Hamani atundikwe juu ya mti, ndipo hasira ya mfalme ika. Kwa hivyo tunaona katika Agano la Kale mambo ya kutundika watu, mambo ya kusulubisha watu, mambo ya kuweka watu kwenye mti juu haikuwa ni geni, ilikuwa ni kama capital punishment, ilikuwa ni njia ya kusulubisha watu. Na kama ilikuwa ni njia ya kutundika watu na kusulubisha wale waliokuwa wameasi, tutaenda moja kwa moja tuone ilikuwa ni kwa nini wasulubiwa pale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 21 aya 22 na 23, Deuteronomy 21 verse 22 to 23. Biblia inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe utamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo. Kwa nini? Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupaye Bwana Mungu wako iwe urithi. Kwa hivyo mtu kama angeasi na akawekwa juu ya mti, mtu huyo ana lazima atolewe na akazikwa siku hiyo, kwa sababu mtu huyo amelaaniwa. Sasa swali kubwa linakuja kwetu, kama aliyetundikwa juu ya mti, aliyesulubiwa, aliyewekwa, aliyegemezwa pale kwa mti, aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa na Mungu, swali kubwa ni hili: kwa nini Yesu sasa ambaye tunamwamini kama Wakristo atundikwe juu ya mti ilhali aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa? Tutakuja moja kwa moja tujue kwa nini Yesu huyu, Yesu Kristo, atundikwe juu ya msalaba. Wacha nikupe kwanza ushahidi kwamba ilikuwa lazima atundikwe juu ya mti. Unaposoma katika kitabu cha Luka sura yake ya 23 aya ya 21. Samani, aya ya 20 na 21. Biblia inasema hivi, Luka 23 20 na 21. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakasema, msulubishe, msulubishe. Waandishi na Mafarisayo wamemleta Yesu kwa Pilato asulubishe. Lakini Pilato baada ya kumwangalia akaona hana kosa, akasema lazima aachiliwe. Watu wakasema lazima asulubishwe, lazima aangikwe mtini, sio lazima anyongwe. Nishike vizuri, sio lazima apigwe risasi ama akatwe kwa kisu ama apigwe mawe kama vile Torati ilivyosema, ukifanya kosa fulani unapigwa mawe. Walikuwa wanataka Yesu asulubishwe. Mstari wa 25, Luka 23:25. Pilato alifanya nini? Akamfungua yule, naongea juu ya Baraba, akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uaji, yule waliyemtaka. Akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Kwa hivyo Pilato akamtoa Yesu wamsulubishe kama vile walivyokuwa wakipiga kelele na kusema asulubishwe. Basi turudi, kwa nini Yesu sasa iwe lazima atauawa kwa njia ya kutundikwa juu ya mti? Kwa nini atundikwe kwa mti wa laana? Bila shaka umeelewa na mimi kwamba mti huu wa kusulubisha, mti huu wa kutundika mtu ulikuwa ni mti wa laana. Kwa nini Yesu sasa awekwe juu ya mti wa laana? Tutarudi moja kwa moja mpaka Agano la Kale ambalo tumejua ya kwamba mti wa usulubishaji ambao ni msalaba ni mti wa laana. Kwa nini sasa mti huu wa laana Yesu atundikwe juu yake? Kitabu cha Hesabu ama Numbers kwa Kiingereza, Numbers, Hesabu ni 21 aya 7 mpaka 10. Inasema hivi: watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Mungu akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, Jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Yaani watu walipomnung'unikia Mungu, walipoasi juu ya Mungu na Musa, Mungu akaleta nyoka. Nyoka walikuwa ni wanyama wenye nguvu, wenye sumu, na walikuwa naua watu hapo hapo. Ili ikawa Mungu hakutoa kitu kingine kiweze kuokoa wale watu, alitoa mfano wa nyoka, ili huyo nyoka ambaye amekufa ama nyoka ambaye ni wa shaba, nyoka wa chuma, si hai, akawekwa juu ya mti. Ukimtazama yule kwa imani ulikuwa unapona. Vivyo hivyo kitabu cha Yohana Injili Agano Jipya sura ya 3 mstari wa 14 na 15 inasema hivi: kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hivyo hili jambo lilifanyika katika jangwa na Musa kumuinua nyoka, vivyo hivyo inafanyika katika sisi. Sisi baada ya mzao wetu wa Adamu, Adamu alipokufa na amefanya dhambi, sisi wote tukawa watenda dhambi, ilibidi mfano wa Adamu atolewe, mwana wa Adamu, ili sisi ambao ni wakosefu, Yesu atundikwe juu ya mti ili tumtazamapo tuwe na uzima katika yeye. Nikurudishe tu nyuma kidogo katika Musa. Watu hawakuwa wanatazama mti wakaokolewa. Hawakuwa wanabeba ule mti wakaokolewa. Walikuwa wanatazama yule nyoka aliyewekwa, aliyotundikwa wa shaba. Hata sisi tunapomtazama huyu Yesu tunaokolewa. Labda hujaelewa hivyo, wacha twende kidogo mbele kusudi uelewe zaidi. Je, Mungu anamaanisha nini? Tunapoenda mbele kidogo tujue Mungu anamaanisha nini, itatupeleka katika kitabu cha Wagalatia 3 aya yake ni ya 13 tulichoianzia. Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa nini sasa Yesu mtakatifu, ijapokuwa ni mzao wa Adamu, kwa nini aende msalabani ilhali ni sisi tumefanya makosa? Biblia inasema ya kwamba yeye alifanywa laana kwa ajili yetu. Sio kwamba yeye amelaaniwa, ilibidi afanywe laana kwa ajili yetu. Baada ya yeye kufanyika laana kwa ajili yetu, ikabidi apigiliwe, ikabidi aangikwe, ikabidi asulubiwe katika msalaba ama katika mti wa laana, kwa sababu alikuwa amebeba laana zetu. Kwa hivyo Yesu hakuwa mwenye laana, bali alifanywa. Kufanywa sio kwamba amekuwa. Namaanisha nini? Wakorintho wa pili 5:21, 2 Corinthians 5:21. 5:21 Korintho inasema, yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Oh, Yesu ambaye hakuwa anajua dhambi, hakuwa amefanywa dhambi, alifanywa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hiyo inamaanisha nini? Yesu alipokuja duniani alikuja kutwaa ama kuchukua kilichokuwa chetu ambaye ni laana, ili sisi tuchukue haki iliyokuwa yake. Hiyo inamaanisha nini? Alikuja akachukua laana ili sisi tuchukue haki iliyokuwa yake. Oh, inamaanisha nini? Wagalatia 2 mstari wa 20. Wagalatia 2:20 inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ilibidi tuchukue uhai, yaani Yesu asulubiwe pamoja na sisi, ili kusulubiwa kule kwa Yesu, kubeba laana kule kwa Yesu, kuangikwa mtini kule kwa Yesu, ilikuwa si kwa ajili yake yeye binafsi, ilikuwa ni kwa ajili yangu, kwa ajili yako unayenitazama, ili abebe laana yako na laana yangu, ili mimi na wewe tuweze kubeba haki ya Yesu, tubebe utakatifu wa Yesu. Kwa hivyo kilichotukia pale kwenye mti wa kusulubisha, mti wa laana, Ni laana yangu na yako Yesu alikuwa anabeba, ili mimi na wewe tupate uzima ulio ndani ya Yesu Kristo. Kwa nini leo hii tuna uzima wa milele? Ni kwa sababu laana tuliyokuwa nayo ya Torati Yesu alikwisha kuibeba. Kwa hivyo sasa swali ni kubwa hapa. Tumegundua ya kwamba Yesu alibidi aende katika mti wa laana ili abebe laana yangu na yako, ili anaposhinda msalaba ashinde kwa ajili yetu, ili sisi tuwe na uzima wa milele. Sasa tunajivunia huo mti ama aliyesulubiwa humo? Tunajivunia kama Musa, watu walikuwa wanajivunia ile nyoka ya shaba ama walikuwa wanajivunia mti? Tutaenda moja kwa moja tujiulize, Yesu aliposulubishwa kwenye mti, na huo mti uliitwa msalaba, yani kutokana na kitendo kusulubu ama kuangikwa. Kama tungetumia jina kuangika, tungesema kiangikaji. Tukitumia kusulubisha, tunasema kisulubu ama msalaba wa kusulubisha Yesu. Niruhusu nitumie msalaba kutokana na kitendo kilichofanyika katika mti huo, mti wa kusulubisha, mti huo wa laana ambayo mimi na wewe tulipata ukombozi pale. Kwa hivyo ni mti unaosaidia ama ni kile kitendo kinachosaidia kilichofanyika katika mti huo wa usulubishaji? Waefeso 2:16. Kitabu cha Waefeso 2:16 inasema hivi: akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Yaani Mungu na mwanadamu tulikuwa tumeasi na tukafukuzwa shambani na Edeni, tukawa ni maadui, tukawa hatuko familia ya Mungu. Ilibidi Yesu akuje atupatanishe sisi na Mungu. Hawa watu wawili hawako wanapatana, atupatanishe sisi na Mungu katika mwili wake. Oh, sio katika miti, ni katika mwili wake kwa njia, Waefeso 2:16, kwa njia ya msalaba. Kwa hivyo alikuwa atupatanishe yeye na Mungu, yani sisi na Mungu kupitia kwa mwili wake. Hiyo kitendo kilikuwa kinafanyika wapi? Ni kama kusema mtu alikuwa anahubiri kwenye jukwaa. Jukwaa litakuwa la maana ama ni anayehubiri? Kwa hivyo ilikuwa ni njia, mahali pa kufanyia hicho kitendo. Yesu anapotupatanisha na Mungu, anatupatanisha kwa njia ya msalaba. Anauondoa ule uadui kwa njia ya msalaba. Msalaba ni njia tu ya kupitia, lakini kitendo ni kwa mwili wa Yesu Kristo. Aliubeba msalaba, akaenda akaangikwa pale. Kile kinachofanyika ni ukombozi ndani ya mwili wa Yesu. Mwili wake ndio unaopigiliwa msumari, mwili wake ndio unaotoa damu ambayo inatusafisha, si msalaba, sio mti. Kwa hivyo kinachotusaidia ni Wakorintho wa pili 2, Wakorintho wa kwanza 2:2, 1 Corinthians 2 verse 2. Wakorintho wa kwanza 2:2 inasema hivi: maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubishwa. Yaani nisijue neno lolote kwenu, yaani nisijue juu ya mti, ila nijue Yesu Kristo, ule ule Yesu aliyesulubiwa. Kwa hivyo kitu cha maana ni yule aliyesulubiwa, jina lake Yesu Kristo. Kwa hivyo issue si huu mti. Useme ni mti wa ung'angikaji, mti wa msalaba, mti wa usulubu, mti wa uangeshaji, chochote utakachoita haina maana yoyote. Kile kilicho na maana ni Yesu yule aliyeangikwa katika mti. Angelitafuta mti mwingine kule ingekuwa ni sawa sawa, lakini mti huo hauna maana. Kile kitendo kilichofanyika kwenye huo mti ndio ulio na maana. Neno hilo lilifanyika pale la ukombozi, usulubishaji huo, hilo neno ndilo la maana. Wakorintho wa kwanza 1:18, 1 Corinthians 1:18 inasema hivi, 1:18 Wakorintho wa kwanza inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba ndio nguvu ya Mungu, ama inaleta wokovu. Neno la msalaba ni gani? Si msalaba, neno la mti.
Neno lililofanyika ndani ya hiyo, juu ya hiyo mti ndilo linalotusaidia mpaka siku hii ya leo. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, wasio Wakristo, na wasihi kwamba unapomwamini yule aliyeangikwa msalabani, yule aliyesulubishwa katika huo mti wa usulubu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, neno hilo ambalo limefanyika pale ya kutuunganisha sisi wenye dhambi na Mungu mtakatifu. Alituunganishaje? Kwa Yesu kuchukua dhambi zetu na kuchukua hiyo laana ya dhambi, akatupatia utakatifu, tukaweza saa hizi hata kumuitia Mungu kwa sababu ya huo utakatifu alioufanya pale mtini. Kwa hivyo tunajivunia Yesu aliyesulubishwa, sio mti uliomsulubisha Yesu. Ni kitendo kile kilichotendeka pale katika ule mti unaotuokoa. Kwa hivyo, kwa nini baadhi ya watu sasa wanaabudu misalaba? Ninaposema wanaabudu msalaba, huweza hujanipata vizuri. Wacha ningandafue vizuri ama nielezee zaidi. Kwa nini watu sasa badala ya kumwamini huyu Yesu wanaanza kuweka mti? Tena si mti, wanaweka mti ambao umepigiliwa mara mbili, wanauita msalaba. Kwa nini watu wanaiweka kwenye makanisa zao? Swali la pili, kwa nini watu badala ya mweke Yesu moyoni wanaanza kubeba misalaba iliyopigiliwa katikati mti mwingine, na ilhali mti ulikuwa ni mmoja? Kwa nini wanaanza kubeba misalaba shingoni? Swali lingine, kwa nini watu wanaweka misalaba kwenye makaburi yao na ilhali hawajaweka Yesu moyoni? Ama kama wamemweka Yesu moyoni, kwa nini pia wabebe misalaba mizito kwenye shingo zao? Unapata watu wamebeba misalaba, watu wamepigilia misalaba kwenye makanisa, watu wameweka misalaba kwenye nguo zao, watu wameweka misalaba kwenye vishanga wanavyovibeba shingoni. Kwa nini watu wanaabudu misalaba hizo? Ni kwa sababu watu wamefanya kile tunachoita copy pasting. Chukua hili, weka hapa, bila kueleza, bila kuelewa. Kivipi? Unaposoma katika kitabu cha Yohana 3:14, ijapokuwa tulikuwa tumesoma fungu hili na fungu nitakalolisoma baadaye la Hesabu 21:8, ijapokuwa tulikuwa tumesoma, acha niregeshe ndio ujue ya kwamba kwa nini watu wanaabudu misalaba, na ni jambo hatari sana. 3:14 Yohana inasema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. So ilikuwa ni nyoka aliinuliwa. Hata Yesu hapa ama Yohana hapa anapotoa hii unabii juu ya Yesu, haongei juu ya mti, anasema tu nyoka kuinuliwa. Mwana wa Adamu haiongei juu ya msalaba, hata kuongea juu ya mti, anaongea juu ya mwana wa Adamu kuinuliwa. Kama atawekwa mti ambao haujachongwa, kama atawekwa mti mbichi, haikujalishi. Kile kinachojalisha ni kuinuliwa. Hivyo hivyo turudi katika hiyo aya ambayo nyoka aliinuliwa, Hesabu 21:8 na 9. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti. Oh, kwa hivyo watu bado wana rely ama wanategemea ile mti, sio kuinuliwa kwake, ni mti wenyewe wanategemea. Na ikawa itakuwa ya kuwa mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Atazamapo nyoka, si mti. Atazamapo Yesu, sio msalaba. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu, aitazamapo ile nyoka ya shaba akaishi. Unajua, baada ya Musa kumaliza hicho kitu cha kuwa wana wa Israeli wameokoka wote, wametazama nyoka zimeondolewa, watu wametubu, watu hawakuacha ule mti, walianza kuchonga miti zao, na kuzibeba na tunyoka twao tudogo tudogo, wakazibeba wakawa wanaziweka juu ya mlima. Tazama hili, hata sasa hivi kuna baadhi ya watu baada ya Yesu kuangikwa katika mti pale Golgotha, watu wameanza kubeba mti. Hili si geni, lilikuwa kivipi? Wafalme wa Pili sura ya 18 aya ya 4. Unapomwona mtu saizi anabeba msalaba, lazima tuingie makanisani tuharibu hizo misalaba. Watu wanazibeba kwa shingo hizo misalaba, watu wanashonelea kwa nguo, tuzichome misalaba hizo ambao watu wamepigilia kwa makanisa pale juu, tuyatoe, tuyaharibu. Wafalme wa Pili 18:4. Huyu mfalme anasema alipaondoa mahali pa juu, akiazibomoa nguzo Akaikatakata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakivukiza uvumba, naye akaita jina lake Nehushitani. Oh, baada ya muda mrefu watu walikuwa bado wanang'ang'ana na hiyo nyoka ya shaba, wakibeba miti hiyo. Kwa hivyo ndio inatuambia mpaka siku ya leo, baada ya Yesu kutuokoa msalabani, watu hawajatosheka kumwamini Yesu. Bado watu wanang'ang'ana na misalaba, watu wanang'ang'ana kwa shingo na misalaba, watu wanang'ang'ana kuweka misalaba kwa makanisa, kuweka kwenye Biblia, vitabu vyao vya dini, kana kwamba itawaokoa. Ole wako, huo ni uabudu sanamu na lazima uvunjwe. Lazima tuvunje Nehushtani, tumwamini Yesu. Wewe unayebeba msalaba leo hii, chukua, teketeza. Hiyo ni Nehushtani. Kwa mujibu wa Wafalme wa Pili 18:4, vunja Nehushtani, umwamini Yesu. Wacha kubeba misalaba. Kama kanisa lako ni la msalaba pale limewekwa juu, ivunje. Na kama wanakufukuza toka pale, tafuta kanisa ambalo linamwamini Yesu, halijaweka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya majengo ya kuabudia Mungu. Hawajaweka misalaba kwenye shingo, hawajabeba misalaba kwenye mabega yao, watu wanabeba msalaba wa Yesu. Maana Yesu alisema jitwike msalaba wako unifuate. Je, unaposema jitwike msalaba wako, tutaenda pale, lakini nataka kukupa warning, tahadhari, usije ukaanza kuabudu ama kufuata misalaba. Kuna watu ambao mpaka wanabeba zile crucifix, tumiti tumepigiliwa katikati, wengine hata ni mitende imetengenezwa kwa njia ya crucifix ambayo si msalaba. Msalaba tunaoongea juu yake ni mti ulikuwa mmoja ambao Yesu alisulubiwa juu yake. Wewe unayebeba miti, sijui majani ya mitende, umesema ni msalaba, unasema riswa shetani, sijui shinda shetani, utapigwa na mapepo, utakufa bure na hutaingia uzima. Mwamini Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako pale mtini. Kwa nini watu bado wanabeba hizo misalaba? Ni kutoelewa, wanafanya copy pasting hapa na pale. Mathayo 16:24 inasema hivi, 16:24 Matthew. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa hivyo swala la kwanza hapa, hajasema beba mti. Jitwike. Kwanza kabla ujitwike msalaba, lazima kwanza ujikane kisha utwike msalaba. Na tumeona msalaba ni alama ya laana. Kwa hivyo chukua hizo laana zako umfuate nazo Yesu. Chukua hizo laana umpelekee Yesu. Unaposema chukua msalaba umtwike Yesu, inamaanisha uache kuishi kama wewe, uache kuishi katika utakatifu wako, utafute utakatifu wa Yesu. Kama Yesu alivyochukua msalaba wako, umpeleke shida zako zote, peleka dhambi zako zote kwa Yesu, azibebe, aziangike pale kwenye mti wa kusulubishwa. Wacha kujifuatia wewe mwenyewe, wacha kujibebea mambao, wacha kujibebea mti, beba laana hiyo umpelekee Yesu. Kwa hivyo sasa hivi kuna faida nyingi kuacha maisha yako ya zamani, uanze kumfuata Yesu aliyesulubiwa kwa ajili yako, na hakika amechukua laana zako. Ninapoelekea kumaliza, nataka kukupa tu changamoto fulani. Tunapoanza na vitabu vichache tu, tuangalie, je, leo tuna faida gani? Je, tunahitaji msalaba au tunahitaji Yesu? Tunahitaji Yesu. Na kama tunahitaji Yesu, ina faida gani? Wagalatia 2:20 inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala ni samahani, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hivyo unapoamini Yesu huyu, unasulubiwa pamoja na yeye na unaanza kuishi maisha mapya. Kama Yesu alibeba laana yako, pia wewe ulibeba utakatifu wa Yesu. Kwa hivyo maisha unayoishi sasa ni maisha matakatifu ndani ya Yesu Kristo. Na maisha unayoishi sasa kwa imani unaishi ndani ya mwana wa Mungu. Warumi 6:6. Warumi 6:6 inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale, our old man, Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na yeye, pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike ama ugeuke ama ubadilike, ubatilike, usitumikie dhambi tena. Kwa hivyo unapomwamini Yesu, amesulubiwa pamoja nawe, utu wako wa kale umesulubishwa. Si wewe tena ule wa zamani, si muuaji, si mlevi, si mzinzi, si mkora. Unakuwa Mkristo, mtu wa Kristo, unakuwa kiumbe kipya na hautatumikia dhambi tena, unatumikia maisha mazuri. Wagalatia ni 5 aya yake 24. Na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake mbaya. Unapokuwa wa Kristo unasulubisha mwili na tamaa zake. Hautakuwa ukitembea katika tamaa. Kuna kitu ambacho umekuwa kikusumbua, madawa ya kulevya yamekuwa kikusumbua, uvutaji wa sigara, bangi imekusumbua. Ukiona tu wanawake pale, wanaume pale, wanataka kuzini na hawa. Tamaa hiyo, unapokuja kumwamini Yesu aliyesulubishwa, anazisulubisha tamaa hizo. Wacha nimalizie kitabu cha Petro wa kwanza 2:24, 1 Peter 2:24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Unapomwamini huyu Yesu unapona hakika. Leo hii mwamini Yesu, wachana na miti na misalaba. Mwamini Yesu aliyesulubishwa kwa ajili yako, na hakika kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Napenda kuomba na wewe, Bwana akuponye katika shida yoyote ile, shida ya uchumi, shida ya kimwili, shida ya changamoto, shida ya mahusiano, shida ya kazi, shida ya karo na shida yoyote ile unayopitia, hata shida ya nchi yetu. Mungu ambaye alimtoa Yesu akasulubishwa kwa ajili yetu yu tayari kukupigania. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kile kitendo kilichofanyika pale mtini Yesu aliposulubishwa, tupate uzima, na kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Naomba kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya yule anayefuatilia katika mtandao, umbariki, umneemeshe na umponye katika shida yoyote anayopita kupitia kwa kumwamini Yesu aliyesulubishwa. Asante Baba, kwa maana hata wale ambao wametazama na waje muamini Yesu na wakajua umuhimu wa Yesu kusulubishwa mtini kwa ajili yake, anapomwamini sasa hivi umpe uzima pamoja nasi tunashangilia. Asante kwa sababu umetenda. Okoa nchi yetu, ponya nchi yetu na utuokoe wote, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mungu aweze kukubariki mpaka siku nyingine tutakapokutana tena. Haleluya.